Mume wangu, baba nani? Vipi? Mbona unaondoka? Ndani hujaacha pesa yoyote na hakuna akiba ya chochote. Kweli mume wangu?
Nimeghafilika.
Hapana. Ugafirika kila siku mume wangu. Kila siku nakukumbusha swala hilo hilo. Mbona swala pesa kula ndani imekuwa tatizo mume wangu?
Mke wangu, kuwa na subra kidogo basi.
Ndani hakuna chochote, naishije na watoto?
Unajua hikma ya mwanamke ni kuungaunga. Hebu basi wewe fanya hivi.
Hapana mume wangu, nitaungaunga mara ngapi? Kila siku swala ndo hilo, nitaungaunga mara ngapi? Huu mtihani.
Imekuwa vurumai mke wangu.
Hapana mume wangu.
Fanya subra, niwie radhi.
Hapana mume wangu, mtihani. Sina chochote.
Najua.
Na ndani hakuna chochote na bado unaondoka, huna hata wasiwasi.
Tena na haraka, maanake kwenda pengine tutambua. Maanake Waswahili kwa sasa Waswahili wasema sina sinani, nikiulizwa siungami.
Kweli? Sio sawa. Sio sawa baba nani.
Mke wangu mimi narudi.
Jamani. Maisha gani haya? Kuna mtihani, tutaishi hivi mpaka lini sasa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi la sharika lahu wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tutazungumzia kuhusu kujali familia mpaka majirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna dina Allah, hakika ya dini ya Mwenyezi Mungu, yaamuru bil ma'ruf, inaamrisha mema. Yani jambo lolote jema, jambo lolote zuri linaamrishwa na dini ya Mwenyezi Mungu. Wayanha anil munkar, na dini ya Mwenyezi Mungu inaamrisha mambo, inakataza mambo maovu. Wayahuthu ala sidqi alhadith, na inasisitiza juu ya kusema kweli. Walwafai bilwa'di, na kutimiza ahadi. Wa ta'diyati lamana, na kutekeleza amana. Walihsani ala lyatim, na kufanya wema kwa mayatima. Wataatufi biljari, na kufanya huruma kubwa kwa majirani. Kwa hiyo dini ya Mwenyezi Mungu ina mambo mengi. Dini ya Mwenyezi Mungu haijaishia katika vitu fulani fulani tu kama watu wengine wanavyochagua. Mtu mwingine anachagua tu kufunga, mwingine anachagua kusali, mwingine anachagua kuhiji Maka, mwingine anachagua kutoa shahada kila wakati wa kulala. Dini ya Mwenyezi Mungu ina mambo mengi, hayatoshi hayo. Ni vizuri kuyachanganya, kufanya mema na kuacha maovu, ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Sasa utakuta watu wengine Mwenyezi Mungu kawapa neema, lakini wanakuwa mabakhili. Tena wanafanya ubakhili ndani ya majumba yao, mpaka ndani ya majumba yao. Mtu ana neema, mkewe haonyeshi kuwa yani mkewe hafaidiki, mtoto wake hafaidiki, mjukuu wake hafaidiki, ndugu yake hafaidiki. Sasa hii ni makosa makubwa. Unapotaka kutoa sadaka, kwanza dhawil qurba, uwape jamaa zako wa karibu, alafu baadaye ndo uwape mayatima na maskini. Hii ni mafunzo ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo imekuwa mtu anaona sifa kutajwa na watu kwamba fulani anajenga misikiti, fulani anajenga madrasa, fulani kafungua vituo vya kulea watoto yatima, lakini watoto wake hawafaidiki chochote, hawapati elimu, hawapati malezi bora, wala hawaishi vizuri. Na saa nyingine mkewe anaweza kumwambia, mume wangu, watoto wako wa kiume wanakula sana hawa, kwa hiyo kilo moja haitoshi, tununue kilo 2 au kilo 3 tuwapikie chakula washibe. Anasema hamna, mimi nawafundisha watoto wangu kupata tabu, nawafundisha tabu hao, hiyo hiyo kilo moja tu. Yani analazimisha vitu ambavyo havina maana yoyote. Unatakiwa wakirimu watu wako wa karibu kwanza. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, walikuwa wanajali sana familia zao kabla ya watu wengine. Unatakiwa kwanza ujali familia, alafu baadaye watu wengine. Bila hivyo matokeo yake inakuwa aibu. Hata watoto sasa wanatafuta namna ya kujisaidia wakati msaada upo. Inakuwa sawasawa na mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini. Mtoto wa maskini babake akifa anatakiwa aanze atafute chanzo cha maisha, lakini mtoto wa tajiri kaachiwa mali na wazazi wake, yeye anaendeleza tu. Sasa tusiwe kama hivi, tuwe kama watoto wa matajiri na familia zetu tuzifanye kama watoto wa matajiri, yaani wasiwe na tabu ya kutafuta maisha wakati maisha si tunayo. Ukiwa na neema wafaidike. Mwenyezi Mungu ana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu anapenda kuona akimpa neema mja wake anaitumia vizuri, si katika maasi. Neema unatakiwa uitumie katika mambo ya kheri. Watoto wasome, watoto watibiwe wakiumwa, watoto wavae vizuri, walale pazuri. Uislamu haujasema kwamba eti mtu akiwa na kanzu ina viraka 77 huyo ndo mcha Mungu. Hicho kitu hakipo. Kama hauna sawa, inafaa kuvaa kanzu yenye viraka, lakini kama uwezo wa kununua kanzu unao, nunua kanzu tena nzuri ya thamani. Namna ile Mwenyezi Mungu anafurahi akikupa neema alafu anaikuta unaitumia. Sasa leo watu wanaona fahari kuonekana kwenye vyombo vya habari kwamba anasaidia watu, anasaidia mayatima, anasaidia maskini, wakati watoto wake wanataabika, ndugu zake wanataabika. Tujali kwanza familia, alafu baadaye watu wengine. Hivi ndivyo Uislamu unavyotufunza. Sawa sawa na watu wenye elimu ya dini wanawafundisha watu mambo ya kheri, alafu wenyewe wanajisahau. Mathalu alladhi yuallimu nnasa alkhaira, mfano wa yule mwenye kuwafundisha watu mambo ya kheri, wayansa nafsahu, na anaisahau nafsi yake, kamathali siraj yudhiu linnasi wa yahriqu nafsah, ni kama mfano wa taa inawapa mwangaza watu alafu yenyewe inateketea. Yani taa zile za zamani za asli zile za vikoroboi, si vitu gani, kandili zile, inawaka inawapa watu mwangaza, lakini mafuta yanateketea. Sawa sawa na gari inatembea, petroli inaisha. Sawa sawa na mtu ambaye anawafundisha watu mambo ya kheri, yeye mwenyewe anajisahau. Na ndo sawa sawa na huyu ambaye anawasaidia watu wengine, lakini watu wanaomhusu wanapata tabu. Uislamu haujafundisha hivyo. Tusitafute sifa na fahari, tufanye mambo kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu. Tusiwe kama watu wanaofanya mambo kwa ajili ya kutafuta sifa, matokeo yake sifa yenyewe inaishia hapa hapa duniani, alafu ukienda huko unakikuta kilichomnyofoa kanga manyoya. Manake unaadhibiwa adhabu ambazo yani hata huwezi kurudi tena ukaleta mabadiliko. Wako watu wakishatiwa motoni watasema, Mola wetu turudishe duniani tutabadilika. Mungu atasema innaha kalimatun huwa qailuha, hayo ni maneno ya mtu aliyokosa pepo tu na radhi zangu. Innahum, anasema Mwenyezi Mungu innahum lakadhibun, hawa ni waongo. Walau ruddu laadu limanuhu anhu, hata nikiwarudisha duniani watarudia vile vile makosa tu. Kwa hiyo nyinyi mmefika. Wakizidisha maneno atawaambia ikhsau fiha wala tukallimun, tokomeeni huko msinisemeshe. Mwenyezi Mungu atulinde sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu na mabalaa kama hayo. Kwa hiyo tunamuhusia mtu yoyote nyumbani kwake asikubali familia yake idhalilike, akawa anawanufaisha watu wengine. Na vile vile usiwanufaishe watu wa mbali ukaacha majirani zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mazala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithu, Malaika Jibril hakuacha kunihusia mimi kuhusu kuishi vizuri na majirani mpaka nikadhani iko siku ataleta aya kutoka kwa Mwenyezi Mungu inayomruhusu jirani kumrithi jirani yake atakapokufa. Kwa hiyo ina maana Jirani ni kitu kikubwa sana. Na akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ana wakafilu lyatim fil jannati hakadha wa ashara baina sababati walwusta, mimi Muhammad na mtu yoyote anayemlea vizuri yatima peponi tutakuwa bega kwa bega. Akaashiria kidole cha shahada na kidole cha katikati. Yani jirani yako atakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam unapowajali familia yako, majirani pamoja na mayatima. Lakini tufanye haya mambo kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, wala tusiyafanye haya mambo kwa ajili ya kutafuta sifa za wanadamu. Sifa za wanadamu kama tulivyosema awali ni za muda mfupi sana, baadaye unakufa, yanakuzukia mabalaa si ya kawaida, unaanza kujuta majuto yasiyokuwa na manufaa. Ndugu mtazamaji, ulikuwa unaangalia kipindi cha Nyumba ya Imani, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakutana tena kipindi kijacho. Wabillahi tawfiq. Naitwa Sheikh Hilali Shaweji Makarani au maarufu Kipozeo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.